Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM, na miongoni mwa habari tulizonazo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa Spika wa Bunge Job Ndugai kufuatia kifo cha naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji William Ole Nasha. Rais walimu watatu wa shule ya msingi Malolo A iliyopo tarafa ya Mikumi wilaya ya Kilosa wameshambuliwa na wafugaji kwa kucharazwa viboko. Na Korea Kaskazini imesema hakuna mtu anayeweza kuinyima nchi hiyo haki yake ya kujilinda. Dodoma. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi kwa Spika wa Bunge Job Ndugai kufuatia kifo cha naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji William Ole Nasha kilichotokea usiku wa Jumatatu jijini Dodoma. Rais ametumia akaunti yake ya Twitter leo Jumanne kuandika ujumbe wa pole kwa wabunge, familia na wananchi kufuatia kifo cha Ole Nasha. Morogoro. Walimu watatu wa shule ya msingi Malolo A iliyopo tarafa ya Mikumi wameshambuliwa na wafugaji kwa kucharazwa fimbo, chanzo kikitajwa kuwa ni migogoro ya wakulima pamoja na wafugaji. Akizungumza na wananchi katika mwendelezo wake wa kusikiliza kero za wananchi, mkuu wa wilaya ya Kilosa Majidi Mwanga amesema tukio hilo limetokea katika kijiji hicho ambapo wafugaji hao wanadaiwa kuchukua mifugo kwa nguvu iliyokuwa imehifadhiwa katika eneo la shule.
Lakini la kusikitisha, mtendaji wetu wa kijiji kule cha Malolo A akawa anatoa taarifa kwa wale wahalifu waliocharaza walimu bakora kwamba oya, polisi leo wanakuja, sepeni, kimbieni. Huyo ndio dalali namba moja na ndio agent namba moja kuingiza wafugaji. Mimi nikushukuru sana OCS kwa kumchukua na yupo kwenye harufu njema kwenye kituo chako cha polisi. Kamweka lock up ili atuambie yeye alifurahia walimu kupigwa bakora au alifurahia wafugaji kuingiza kulisha mazao. Huyu ni mtumishi wa serikali.
Benson Mwaipopo ni mwalimu aliyecharazwa viboko na wananchi hao wakati akimnusuru mke wake. Ameiomba serikali kufuatilia na kuwakamata wote waliohusika na tukio hilo.
Wananchi wa kata hii hatuna mahali pa kusemea. Jitihada kila inayokuwa inakusudiwa ifanyike inazimwa kama moto. Hata kwa hili tu, kwa kutamka mbele yako, inawezekana usalama wa maisha yangu ukawa mdogo.
DC Mwanga amesema baada ya tukio hilo polisi wamefika katika eneo hilo kwa lengo la kuwakamata wahalifu. Ndipo afisa mtendaji wa kijiji hicho cha Malolo A Bwana Baraka Noya akawataarifu wafugaji wakimbie, jambo ambalo jeshi la polisi likalazimika kumkamata na kumshikilia katika kituo cha polisi cha Mikumi. Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla amepongeza na kuwashukuru wafanyabiashara wadogo wadogo almaarufu kama machinga wanaofanya biashara kwenye maeneo yasiyo rasmi kwa uamuzi wao wa kushirikiana na serikali ili kuhakikisha zoezi hilo linafanikiwa. RC Makalla ametoa pongezi kwa viongozi wa machinga kwenye maeneo mbalimbali ya mkoa huo wanaozunguka na kutoa elimu kwa wafanyabiashara wenzao, jambo lililowezesha kujenga uelewa na kufanya jambo hilo kuwa na mafanikio mazuri.
Kwamba zoezi letu la kuwapanga linaenda vizuri katika mkoa wa Dar es Salaam. Linaenda vizuri, na jana kama mmeona maklipu yanasambaa, viongozi wa machinga wa mkoa wa Dar es Salaam wao ndo wamekuwa wanatoa matangazo, wamekodi magari, wanawatangazia watu wao kwamba mtu yoyote aliyepo katika mfereji aondoke, aende akapangwe. Mtu ambaye anafanya biashara mbele ya mwenzake aondoke akapangwe. Mtu aliyeziba njia za waenda kwa miguu akapangwe. Mtu aliyejenga mbele ya shule akapangwe. Aliyeweka kibanda kwenye road reserve. Yanafanywa na viongozi wa machinga.
Miongoni mwa wafanyabiashara wanaotakiwa kupangwa ni wale waliojenga vibanda juu ya mitaro ya mifereji, wanaofanya biashara kwenye maeneo ya watembea kwa miguu, kwenye hifadhi ya barabara, mbele ya maduka na wanaofanya biashara mbele ya taasisi za umma zikiwemo shule. Katavi. Serikali mkoani Katavi imeanza mikakati kabambe ya kutoa chanjo ya Uviko 19 kwenye nyumba za kuabudu na maeneo yetu ya mikusanyiko ili kuhakikisha wengi wanachanjwa. Akizungumza na wanahabari, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwamvua Mrindoko amesema utaratibu huo umesaidia kuongeza idadi ya watu waliopata chanjo hiyo.
Aidha, amesema huduma hiyo pia itaendelea kutolewa katika nyumba zingine za ibada na kwenye maeneo ya mikusanyiko katika stendi, sokoni, stesheni na uwanja wa ndege, akiwasisitiza wanahabari kuwa mstari wa mbele kutoa elimu kwa jamii ili wale ambao hawajapata kinga wachanje. Naye mwakilishi wa shirika la afya duniani WHO Nyanda za Juu Kusini Boniface Makelemo wameandaa mafunzo ya waandishi wa habari kwa kushirikiana na Wizara ya Afya. Amefafanua kuwa chanjo hizo zinafuatiwa baada ya mtu kuchanjwa. Njombe. Wananchi wa kata ya Ibumi iliyoko wilayani Ludewa mkoani Njombe wamemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongeza fedha za ununuzi wa mahindi sambamba na kuwasilisha ombi la kuongezewa tani nyingine zaidi. Wakiwakilisha ombi hilo mbele ya mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga, wananchi hao wamedai kuwa awali chama chao cha ushirika kilipewa nafasi ya kuuza tani 50 na awamu hii wamepatiwa tani 100, kitu ambacho bado hakikidhi haja ya wakulima. Edward Haule ni diwani wa kata hiyo, amesema bado wananchi wana mahindi mengi majumbani mwao na mengine yapo mashambani bado hawajavuna, hivyo mahindi hayo yote yamekosa soko. Aidha, kwa upande wa mbunge wa jimbo hilo Joseph Kamonga amesema tatizo hilo lipo katika kata nyingi za wilaya hiyo, hivyo wataendelea kupambana katika kutafuta soko la mahindi hayo. Mbeya. Naibu Waziri wa Maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi ametoa wiki mbili kwa meneja wa maji mkoa wa Njombe RUWASA Mhandisi Sadiki Chaka kuhakikisha tatizo la uvujaji wa maji katika tanki la kijiji cha Usililo wilayani Makete linapatiwa ufumbuzi. Agizo hilo amelitoa baada ya kukagua na kubaini kuwa tanki hilo linavuja, hali ambayo inasababisha kupungua kiwango cha maji yanayokusudiwa kuwafikia wananchi. Aidha, Mahundi amewaambia wananchi wa kata ya Luwumbu katika mkutano wa hadhara uliofanyika katika kijiji cha Usililo kwamba serikali imesikia kilio chao na kutoa fedha ambazo zitaanza kutatua kero ya maji katika vijiji vya kata hiyo. Arusha. Mkuu wa wilaya ya Arusha Bi Sofia Mjema amepiga marufuku wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kutozwa fedha kwa ajili ya kupangiwa maeneo mengine ya kufanyia biashara na kuondolewa katika maeneo ya sasa. Akizungumza na wafanyabiashara hao katika maeneo ya masoko ya Samunge, Kilombero, soko kuu na kituo kidogo cha mabasi, DC Mjema amesema uhamasishaji huo unalenga kutekeleza maagizo ya serikali. DC huyo amesema maagizo yaliyotolewa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa wakuu wa mikoa na wilaya kuhakikisha mpangilio mzuri wa wamachinga hao hayana budi kutekelezwa kikamilifu bila upendeleo wala kumwonea mtu yoyote. Hata hivyo, mwenyekiti wa machinga mkoa wa Arusha Amina Njoka amekiri kupokea fedha za wafanyabiashara hao, akisema walizitumia kama posho kutokana na kazi hiyo pasipo malipo yoyote kutoka serikalini. Dar es Salaam. Serikali kupitia bohari ya dawa MSD imesema inakusudia kuziwezesha baadhi ya hospitali nchini kuwa na mashine za kuchuja damu kwa ajili ya wagonjwa wa figo. Mkurugenzi mkuu wa bohari ya dawa Meja Jenerali Gabriel Mhidze ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam, ambapo amesema hatua hiyo italeta nafuu ya gharama kwa wagonjwa wa figo. Meja Jenerali Mhidze amezitaja baadhi ya hospitali zilizoomba kupatiwa mashine ni pamoja na Chato, UDOM pamoja na Sokotur iliyoko jijini Mwanza. Wakati huo mkurugenzi mkuu wa MSD amesema Tanzania bado ina uhitaji mkubwa wa dawa, ambapo kwa kuliona hilo tayari imejenga viwanda 7 ambavyo ni kwa ajili ya dawa na vifaa tiba, na kwa mujibu wa Meja Jenerali Mhidze viwanda 4 vipo Makambako Njombe, wakati vilivyosalia vitatu vikiwa Keko jijini Dar es Salaam. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM na sasa ni habari za kimataifa. Pyongyang. Jeshi la Korea Kusini limesema Korea Kaskazini imerusha kombora moja kuelekea katika bahari ya Mashariki, huku Korea Kaskazini ikisema hakuna mtu yeyote anayeweza kuinyima nchi hiyo haki yake ya kujilinda. Wakuu wa vikosi vya jeshi vya Korea Kusini pamoja na Wizara ya Ulinzi ya Japan wamesema kuwa kombora hilo la masafa mafupi limerushwa kutoka jimbo la kaskazini la Jagang linalopakana na China kuelekea kwenye bahari hiyo inayojulikana pia kama bahari ya Japan.
Tukio hilo limefanyika siku chache baada ya Kim Yo Jong, dada wa kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un, ambaye ana ushawishi mkubwa, kutangaza kuwa nchi hiyo iko tayari kurudi kwenye meza ya mazungumzo. Kabul. Mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC Karim Khan ameomba kupatiwa idhini ya kuendelea na uchunguzi juu ya makosa ya kivita nchini Afghanistan, akisema watawala wapya nchini humo hawawezi kusimamia kwa ufanisi uchunguzi wa ndani. Kupitia taarifa iliyotolewa na ofisi yake, Khan amesema sasa analenga kuweka umuhimu katika uchunguzi wa makosa yaliyofanywa na kundi la Taliban na washirika wake badala ya masuala mengine ikiwemo matendo yaliyofanywa na vikosi vya Marekani. Majaji wa ICC waliidhinisha uchunguzi uliopendekezwa na mtangulizi wa Khan, Fatou Bensouda, uliolenga kuchunguza makosa yaliyofanywa na vikosi vya Afghanistan, kundi la Taliban na taasisi za kijasusi za Marekani yaliyofanywa tangu mwaka 2002. Washington. Kampuni kubwa ya kutengeneza dawa nchini Marekani ya Pfizer imesema kwamba imeanza majaribio ya dawa inayolenga kulinda watu wanaoishi na mtu aliyeambukizwa Uviko 19. Dawa hiyo inalenga kuwazuia wale ambao hawana dalili zozote za maambukizi dhidi ya kupata virusi hivyo. Dawa hiyo ambayo pia ni ya kumeza itafanyiwa majaribio kwa watu 2660 wenye afya njema na ambao wameishi nyumba moja na mtu aliyewahi kupata ugonjwa wa Uviko 19. Mkuu wa utafiti wa kisayansi mwenye kampuni hiyo Dr. Michael Dolsten kupitia taarifa amesema kwamba iwapo dawa hiyo itafaulu, basi huenda ikadhibiti virusi vya COVID-19 kabla havijaenea zaidi. Mwisho taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Kwa taarifa nyingine ya habari usikose kujiunga nasi hapo itakapotimia saa 12 kamili za jioni. Jina langu ni Salma Dakota na nikutakie usikilizaji mzuri wa kipindi cha Mashamsham. Mchana mwema.